إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani ya Uislamu haki mbalimbali. Miongoni mwa haki hizo ni huququl jiwar, haki za ujirani. Jirani ana haki kubwa juu ya jirani mwenziwe, na hizi ndio alhuququl mushtaraka, haki ambazo wanashirikiana watu, kwa sababu huyu kwa yule ni jirani na yule kwa huyu ni jirani, na ujirani ni kufaana katika dunia yao watu na katika akhira yao. Hapo pana malipo makubwa endapo watu watachunga haki za ujirani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amelihimizia sana jambo hili, kama ambavyo yeye pia amehimiziwa. Yeye kalihimizia na yeye kahimizwa na kaonyeshwa thamani kubwa ya huyu mtu ambaye anaitwa aljar, jirani katika Uislamu. Neno jirani Waswahili tunalitumia hata kwa mtu mmoja ambaye anaishi katika nyumba iliyo karibu na wewe, lakini asili ya neno jiran katika lugha ya Kiarabu ni wingi wa neno jar. Jar huwa ni mmoja, wakiwa wengi ndo wanaitwa jiran. Na hilo ni katika makosa ambayo yamefanyika katika lugha ya Kiswahili wakati tunalichukua neno kuliazima kutoka kwenye lugha nyingine. Wakati mwingine huchukuliwa neno likawa kidogo lina tofauti katika ile lugha asilia ambapo limechukuliwa lile neno kutoka kule. Sasa jiran ni majirani wengi hawa, akiwa mmoja huitwa jar, lakini kwa sababu Waswahili wamefahamu hivyo, muhimu ni kufahamiana, na almaqsadu al'adhamu min al-lughati huwa tawasul, lengo kuu la lugha ni kufahamiana watu. Jirani hao wana thamani kubwa na kheri yao ni nyingi. Bwana mmoja katika al-Ansar anasema, kharajtu ma'a ahli uridu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimetoka na familia yangu nikiwa namlenga na mkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Safari hiyo lengo lake ilikuwa nakusudia kwenda kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Wa idha bihi qa'im wa idha rajulun muqbilun alayhi, ghafla nikamkuta Mtume amesimama wima na kuna mtu mwingine amemuelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhanantu anna lahu haja, nikadhania kwamba yule ambaye amemsimamisha Mtume alayhi salatu wasalam ana haja fulani kwa Mtume, na ndio maana amemsimamisha na mzungumzisha kwa kitambo. Fajalastu, kwa kusubiria mwenzangu amalize haja yake, mimi nikabakia katika hali ya kumsubiria Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikakaa kumsubiri Mtume alayhi salatu wassalam. Fawallahi laqad qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta ja'altu arthi lahu min tuli alqiyam, basi naapa kwa jina la Allah, Mtume alisimama kwa muda mrefu mpaka ikawa sasa mimi namhurumia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ule urefu wa kisimamo. Kasimama muda mrefu sana katika kumsikiliza yule bwana. Kitambo kilirefuka mpaka huyu sahabiyun jalil akawa anamhurumia Mtume alayhi salatu wassalam kwamba yule kamsimamisha muda wote, muda mrefu sana. Na kwa sababu mapenzi ya masahaba juu ya Mtume yalikuwa ni makubwa, basi akawa anamhurumia. Halafu yule bwana akaenda zake. Thumma nsaraf, alipoondoka mimi nikasimama kumwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Nikamwambia, ya Rasulullah, laqad qama bika hadha ar-rajul hatta ja'altu arthi laka min tuli al-qiyam, huyu mtu amekusimamisha mpaka nimekuwa na kuhurumia kutokana na ule urefu wa kisimamo. Yaani yeye aliyekuwa akisubiria amekaa kitako kusubiria yule mwenye haja amalize haja yake ili yeye ende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akalieleze lake. Lakini wakati amekaa anamuona Mtume kasimama muda mrefu. Kwa hiyo kama yeye aliona bora akae, lakini Mtume amesimamishwa muda mrefu. Jambo hili liliamsha hisia ya huzuni katika moyo wake mpaka akamwambia Rasulullah, yule bwana amekusimamisha muda mrefu, hata ja'altu arthi laka min tuli alqiyam, mpaka mimi binafsi nimekuwa nikikuhurumia kwa urefu wa kisimamo kile. Mtume akasema, atadiri man hadha, unamjua huyu ni nani wewe alonisimamisha muda wote ule? Nikamwambia la, sijui. Akasema, Jibrilu alayhi salam, yule ni Jibril, ma zala yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuh, aliendelea kwa muda wote ule kunihusia juu ya kumfanyia wema jirani mpaka nikadhania kuwa atamtia katika warathi. Kikawaida warathi wanaomrithi mtu ni watu wake wa karibu, al-aqrabu fal-aqrab, aliye karibu zaidi kisha anayefuata kiukaribu. Bali kuna watu wanarithi akikosekana wa karibu zaidi, halafu wananyimwa urithi kwa uwepo walio karibu zaidi. Maana yake kwamba pana mahusiano baina ya urithi na ukuruba. Jirani katiwa katika nafasi kubwa ya kutendewa wema na ihsan, na kwa sababu pana ukaribu wa nyumba, si wa damu, baina ya mtu na jirani yake, lakini ukaribu huu wa kimakaazi mpaka ulimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam adhanie juu ya ule wasia mrefu ambao ukapewa na Jibril na kusimamishwa kitambo kirefu. Alidhania kwamba hizi nyasia na haya mahimizo mwishowe ataenda kuishia kwamba na jirani naye ni katika warathi. Ndo akasema yule alikuwa Jibrili, mazal, hakuacha kuwa yusini biljar, ananihusia kumtendea wema jirani, ananihusia, hakuacha kuwa anahusia tu na anaendelea, hata dhanantu annahu sayuwarithu, mpaka nikadhania kwamba atakuja mtia katika warathi, katika orodha ya warathi, na yeye anaweza akaja akawema, ingawaji halijawa hilo, hazikufika huko nyasia za Jibril. Lakini mpaka kama Mtume alifika kudhania hivyo, maana yake kwamba wasia ulikuwa hali ya juu na jirani ana haki kubwa. Kisha Mtume akamwambia yule bwana, ama innaka law sallamta alayhi la radda alayka salam, ama kwa hakika ungemsalimia pale na yeye angekurejeshea salamu. Leo ungepata kurejeshewa salamu na malaika, leo ungemsalimia angekurejeshea salamu. Lakini huyu bwana ndo hakujua kama yule ni Jibril, na alikuja Jibril katika umbile la kibinadamu. Haya ni mafunzo juu ya thamani na kheri ya huyo jirani. Na kwa sababu jirani ana haki kubwa sana, tumeiona hiyo katika hadithi ya Imam Ahmad bi isnadin jayyid, nayo ni hadithun sahih. Basi pia imekuja hadithi nyingine kuonyesha thamani ya jirani kutokana na haki yake kubwa, hadithi ya Tabarani ambayo ni sahih. Na hii pia imesisitiza, msisitizo wake tunaugundua zaidi katika ule wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia juu ya jirani. Wakati gani? Ilikuwa ni wakati wa mwisho katika uhai wake, anaaga tena umma, anauaga umma, anaupa mambo muhimu muhimu katika ile hija yake pekee aliyoihiji ambayo aliwaaga masahaba wake, ikaitwa Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga. Aliyoyasema hapo yalikuwa ni mithili ya maneno ya mzee mwenye huruma na mapenzi juu ya wanawe, na sasa anaiaga dunia, anawapa wasia juu ya mambo muhimu muhimu. Sasa Mtume kwa umma ni zaidi ya baba kwa wanawe, ile huruma yake, yale mapenzi yake, ule uchunga wake, kule kujali mustakbal wa huu umma.
Kwa hiyo aliyatoa mambo muhimu muhimu sana katika Hajjatul Wadaa. Miongoni mwa hayo, Bwana Abu Umama anasema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya ngamia wake ndani ya Hajjatul Wadaa akisema, usikum biljar, na kuhusieni jirani, na kuhusieni, na kuhusieni, hata akthar, mpaka akakithirisha kweli kukariri jambo hilo alayhi salatu wasallam, kalikithirisha. Fakultu, mimi nikasema ndani ya nafsi yangu, Abu Umama nikasema, innahu yuwarithu, Mtume leo atakuja mtia jirani katika warathi. Inaonekana katika mahimizo yake aliyokithiri haya ambayo ni mengi, yanaelekea huko kwamba sasa hivi punde tu atakuja sema na jirani naye anarithi. Kwa ile dhana iliyompitikia Mtume sa salam alipokithirishiwa wasia wa jirani kutoka kwa Jibril, dhana kama hii ilipita katika moyo wa Abu Umama alipoona Mtume alayhi salatu wassalam kakithirisha katika kuzungumza habari ya jirani, tena katika Hajjatul Wadaa, katika Hajjatul Wadaa. Na ndio maana masahaba walilifahamu hilo na kwamba hili ni jambo lina nafasi kubwa, haki ya jirani. Mujahid anaeleza kwamba Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, sahabi huyu, dhubihat lahu shatun fi ahlihi, alichinjiwa mbuzi katika familia yake. Falamma jaa, alipokuja, qal, akasema, ahdaitum lijarina alyahudi, ahdaitum lijarina alyahudi, hivi jirani yetu Myahudi huyu mmempa zawadi, mmemzawadia katika mbuzi huyu? Kauliza mara mbili, kisha akasema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume alayhi salatu wasalam akisema, ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuh, Jibril aliendelea kunihusia juu ya kumtendea wema jirani mpaka nilidhania kuwa atamtia katika warathi. Hadithi ameipokea Abu Daud na Tirmidhi kwa matamshi ya Tirmidhi, nayo ni hadithun sahih. Kwa hiyo masahaba walichukua wasia huo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawafanyia wema majirani zao, pamoja na kwamba jirani sio Muislamu, ni Yahudi. Lakini Abdullah ibn Amr anauliza, huyu mbuzi aliyechinjwa humu ndani kapatiwa huyu jirani yetu Yahudi sehemu ya mwili wa mbuzi huyu, kagaiwa sehemu ya nyama. Ina maana ya kwamba kumbe kuna haki za ujirani hata kwa asiyekuwa Muislamu. Akiwa Muislamu zishachanganyika haki mbili, hakul islami wa hakul jiwar. Na akiwa jamaa yako wa kifamilia ndo mmekaa pamoja, mmenunua sehemu moja, mmejenga, pamekuwa na ujirani, zishaongezeka haki nyingine, haki ya damu. Sasa hizi ni huquq. Na mara ngapi watu wanasilimu kwa haki za ujirani? Haki za ujirani zinawafanya watu wasilimu. Bwana Abdullah ibn al-Mubarak, huyu ni mwalimu wa Imam Bukhari rahmatullahi ala aljamii, alikuwa ni mwanachuoni, rawi wa hadithi, mwalimu wa Imam Bukhari. Jirani yake Myahudi alikuwa anauza nyumba, wala si Muislamu, anauza nyumba. Alipoulizwa na waliokuwa wakitaka nyumba ile, unauza kiasi gani? Akasema dinari 2000. Akaambiwa, mbona nyumba ina thamani ya dinari 1000 tu, wewe unaiuza mara mbili yake? Akasema alfun lilbaiti wa alfun liljiwar, 1000 kwa ajili ya nyumba, sawa, 1000 ya pili kwa huu jirani wa Abdullah ibn Mubarak. Yani nampa mtu nafasi ya kuwa jirani wa Abdullah ibn Mubarak hapa. Maana yake kwamba anaona anaondoka katika nyumba ile kwa shida, lakini thamani ya nyumba ni sawa sawa na thamani ya ule ujirani alioupata kwa Abdullah ibn Mubarak, ule wema na ihsan. Taarifa ilipomfika Abdullah ibn Mubarak, akainunua yeye ile nyumba Halafu akamrejeshea yule Myahudi, maanake kama alimpa ile pesa aliyoihitaji na nyumba akamwachilia yule Myahudi, na ikawa ndio salamu sababu ya kusilimu kwake. Kwa hiyo huququl jiwar ni huquq zinamfanya hata asiyekuwa Muislamu kuingia ndani ya Uislamu. Hapo ndipo watu wanapoweza kupata daraja kubwa katika janna kupitia akhlaqi njema na kuchunga huquq kama hizi ambazo zimo ndani ya Uislamu wetu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.